Misemo ya Kiswahili ukiichunguza kiundani utabaini kwamba wahenga walimaliza kila kitu. Tunachokifanya ni kubadili badili tu mpangilio na rejista mpya kuzaliwa na kujikuta wajuaji, kumbe tunaungua jua. Kuna kijimsemo kimenitawala sana kichwani na kila mara napotaka kufanya jambo huwa lazima kinijie. Kimsemo chenyewe kinasema kwamba mwana kulitaka mwana kulipata. Hakika nimeamini, yani kadri unavyolifukua jambo kwenda mbali zaidi ndivyo ambavyo matokeo yake pia yanakuja na uwe tayari pia kuweza kuyapokea. Tangu mchana wa jana kumekuwa na taarifa toka kwa wana kulitaka waliokuwa wakivumisha za chini chini kwamba mambo si shwari kwa mwenzetu mzee wa kuunganisha Afrika Mashariki. Tukiachilia mbali taarifa zilizokiki kumhusisha yeye na swala zima la corona, kulikuwa na tetesi kwamba kuna taarifa za madai kutoka kwa mzazi mwenzie ambaye ameenda mbali na kudai kwamba ametinga katika mikono ya sheria kutaka mgao wake. Taarifa iliyoshtua wengi, ila mimi kama mimi nimekuwa mbishi kuwaelewa watu hawa, maana nimewahi kukariri moja ya kauli ya CEO huyo kwenye birthday ya shemu wake, yani mke wa densa wake Mama Kuki Mose Iyobo, akinukuliwa akisema kwamba wapenzi wakigombana naamini kwamba wanakulitaka wameshanisaidia kujaza hiyo nafasi iliyo wazi. Ila hayo ni mawazo yangu na yameamshwa na taarifa ya ghafla toka kwa bibia Tanasha ambaye amekanusha kuwepo kwa tetesi za yeye kumpeleka mahakamani Diamond Platnumz ili kudai haki zake. Na hapa ndio nakamilika usemi wa mwana kulitaka mwana kulipata, maana bibie kachefukwa na sasa hakopesh, yani kama mbwai mbwai tu. Kimenuka mzee.
E bana, kimenuka. E bana, unajua Tanasha ni moja kati ya ma celebrities ambao wanawajibu sana mashabiki na kuwajibu zaidi kunaibuka sasa hivi baada ya kuachana Diamond Platnumz. Najua hilo swala huwezi kubisha, si ndio?
Yeah.
Na kikubwa zaidi Tanasha anaonekana kuwa attacked sana mashabiki wa Diamond Platnumz, na wengi wakimtabiria vitu vingi sana. Lakini kikubwa zaidi siku ya jana kumekuwa kuna memes zinazunguka sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Tanasha Donna ameenda mahakamani, ameenda kwenye vyombo vya sheria kufungua kesi dhidi ya Diamond Platnumz kwamba wagawane mali. Umeona? Kwa muda ambao amekaa Tanzania anasema kwamba amepotezewa muda wake, lakini pia kama ambavyo unafahamu kwamba Diamond Platnumz amezaa mtoto mmoja na Tanasha, hivyo Tanasha anataka mgao. Hiyo ndio taarifa kubwa ambayo ilikuwa inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii siku ya jana. Of course kila mtu alipokea kwa namna yake. Wapo ambao waliamini na wapo ambao hakuamini. Mimi sikuamini by the way. Niliamini kabisa kwamba Tanasha hawezi kufanya kitu kama hiko. Au wewe kwa upande wako ilikuwaje?
Ndio maana nikakwambia mwanzoni kwamba nimewahi kukariri kauli moja ya Diamond kwamba wapenzi wakigombana bana tulizeni nani zenu chini, umeona eh? So for my side pia ilikuwa ngumu kuweza kuamini kwamba kuna taarifa kama hiyo, na mindset ya Tanasha nafikiri tunavyomfahamu pia sidhani kama anaweza ikawa rahisi ya kubadilika kwa haraka kiasi hicho au then akareact vitu kama hivyo pia. Lakini kama utafuatilia pia vizuri, kumekuwa na baadhi ya comments ambazo zinaonekana kuwa tofauti kwa Tanasha, na amekuwa mtu wa kujibu sana mashabiki, yani kama vile amekuwa mtu wa kuchokonolewa chokonolewa sana kipindi hiki cha hapa karibuni baada ya kuweza kuachana na Diamond, ambapo watu wamekuwa wakicomment sana kwenye page yake kujaribu kama vile kumpa, sijui tunasema ni pressure ile, umeona eh?
Yani pressure. Lakini kikubwa zaidi unajua, kwanza watu wafahamu kwamba kitu gani ambacho Tanasha amekiandika.
Yani
Of course ni usiku wa manane, unajua saa 8, saa 8 ndio saa 9 hiyo, au sio?
Yeah.
Tanasha bana ameposti ujumbe wa kwanza ambao aliandika kwamba akasema too much fake news out here. Let me make it clear that there is no court case or whatever it is that is being said out there. Can a girl live her life in peace? Can we just focus on the right and the positive things? Maona bana, huu ndo kitu ambacho amekiandika Tanasha. Sasa baada ya kuposti hivyo, Tanasha afika kachukua muda mrefu basi kafuta, akaiacha tu hii ya kwamba too much fake news about me out there, careful what you read, lies be everywhere.
Kafuta. I say.
So ujumbe wa kwanza kaufuta. Hii inaonyesha kwamba Tanasha anafanya vitu kwa stress kweli, au unaonaje kwa upande wako?
Sioni stress bali anajaribu kuweka kila kitu sawa. Yani let me make one thing clear, kama ambavyo alisema mwanangu Darasa CMG.
Sasa kwa nini kafuta?
Akafuta, kaamua tu kutease kuweka mambo sawa pia. Na hii si Tanasha bado ana hofu ile ya kuchafua status yake.
For my side naona kwamba Tanasha bado hajakubali kwamba hiki ambacho kinaendelea basi kichafue, yani ile mazuri yake yote ya nyuma. Ndio maana linapotokea labda baya anajaribu kujitokeza alafu analiweka sawa. Na mimi nafikiri hii bado ana nia nzuri ama ana mpango mzuri na familia yake.
Yeah, unaweza kusema kwamba Tanasha ana mpango mzuri na family.
Bado ana mpango mzuri na familia.
Kwa sababu unajua, lakini pia unajua sisi bwana wa Tanzania tumekuwa too much. Mimi nazungumzia Tanzania kwa sababu ni watu ambao anafahamu weakness zetu kwenye mitandao ya kijamii. Tumekuwa tukimwataki sana Tanasha, unajua Tanasha amekuwa attacked sana kwamba oh, subiri wewe, subiri ngoma ijayo uone kama utaenda mbele. Lakini Tanasha amekuwa ni mtu ambaye anajiamini, anashinda sana studio, anaaminisha watu kwamba yeye bado ataweza kufanya vitu vikubwa, kwa sababu hata ukiangalia juzi kati aliposti kwamba Kenya to the world. It means kwamba pengine kupitia darasa la Diamond Platnumz limemfundisha kitu na Tanasha anataka kufanya kitu kwenye muziki wa Kenya upeleke mbali zaidi. Au unasemaje kwa upande wako?
Yeah, bado imani yangu ni kubwa sana kwa Tanasha kwa sababu mi naamini kwamba Tanasha ana kipaji kikubwa sana. Yaani Diamond ni kama vile tag fulani tu ambayo ameipata ambayo itamfikisha pale ambapo anapataka, na unaambiwa kwamba penye nia pana njia. Na siku zote watu mtu unaweza ukawa unaambiwa, kuna falsafa moja niliwahi kukutana nayo kwamba mtu anaweza kawa na kipaji 100% ila kujiamini ukawa na 20%, then mwenye kipaji yule mwenye kujiamini 20% akaja kukushinda wewe ambaye una kipaji 100%. So Tanasha kama Tanasha, mimi naona kwanza na confidence, umeona kwa sababu alikuwa na uwezo mzuri sana na still ana uwezo mzuri wa kuweza kutangaza na nini, lakini aliamini katika kipaji chake ambacho ilikuwa ni upande wa pili ambao watu walihisi kwamba wengi unajua wanaingia kwa sababu ya show off, tunaona, umeona mtu anaona ni mtangazaji, anaona kwa vile mimi na tayari na chaka fulani la kuingilia, basi naweza nikaimba afu ngoma yangu ikaenda kwa sababu tayari nafahamika.
Kwa hiyo kwa upande wako Kidi, unataka kutuambia kwamba Tanasha kuja kwa Diamond Platnumz ilikuwa ni mission. Tunarudi pale pale kwa Aristotle.
No, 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 sijasema mission. Imekuja tu kama vile mbuzi kafia kwa mpika supu, so supu ikashuka bei.
Mpya hii. Mpya hii. Unajua kwa maelezo yako ambayo uliyasema, mtu anaweza akafikiria labda kwa sababu labda Tanasha it means ni mtu mwenye kufocus. Alitumia opportunity ya kudate na Diamond Platnumz ili aingie vizuri kwenye muziki. Na mwisho wa siku kweli kwenye muziki ameingia, lakini mashabiki wanasubiria project yake inayofuata. Je, atafanya vizuri kama project zake zingine? Lakini pia hivi kwa upande wako Kide, unaonaje support ambayo anao Diamond Platnumz kwenye muziki wa Tanasha? Unadhani Diamond akiendelea kumsupport Tanasha kwake itakuwa ni hasara zaidi? Kwa sababu since tunapata taarifa ya kwamba wawili hawa hawako poa na Tanasha amerudi nchini Kenya, hatuoni Diamond Platnumz kupromote ule wimbo zaidi, na promote wimbo wake tu wa Jeje. Tambua wale wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi na walikuwa kwenye mahusiano na of course wapo kwenye mahusiano kwa sababu hawaja confirm, si ndio? Lakini pia wana mtoto. Mtoto ni mtu ni kitu ambacho ni mtu ambaye anawaunganisha, si ndio? Anawaunganisha hivyo pengine labda Diamond akimsupport Tanasha katika harakati zake, pengine itamtengenezea mazingira mazuri ya maisha kati ya Tanasha na mtoto wake. Au unaonaje kwa upande wako?
Mi nafikiri unajua kuna kitu kimoja. Sometimes sisi tunamuongelea Diamond na Tanasha, lakini pia mi naamini kwamba tukumbuke hizi siku mbili tatu ambazo ama kitendo ambacho alikifanya Tanasha kile cha kuunfollow mama mkwe, kumunfollow wifi, Mbosso na kila.
Ina sababu.
So kuna nguvu kubwa sana ambayo iko nyuma ambayo huwezi ukamlaumu Diamond. Na unakumbuka kwamba ilianza kama kusema tu, lisemalo lipo, hata kama alipo pia limeshakuja, na siku zinavyozidi kwenda tutayafahamu mengi pia ambayo yako nyuma ya hili swala, kwa sababu nakumbuka kwamba wakati hata kabla ngoma haijatoka tuliwahi kupata za chini chini kutoka kwa wajuaji na wadakuzi wa mambo, akadai kwamba hii ngoma ya Gere haikutakiwa kutoka, yani mama alikuwa hataki itoke. Lakini pia muziki
Kwani mama ni manager wa Diamond?
kuna mambo mengi chini ya carpet bro ambayo tunayasikia pia, sio manager.
Mama ni manager wa Diamond. Sasa kwa nini unamtupia lawama mama? Unajua masuala ya kifamilia ya Diamond Platnumz yatabaki kuwa ya kifamilia tu. Sisi siku tuna guess tu. Of course ukisema masuala ya kuunfollow, kufollow, Pettimane juzi na mpenzi wake Esma, inaonekana ni kitu cha kawaida tu kwao kutokea, unajua. Si ndio?
Yeah.
So kuunfollow familia Diamond Platnumz ni wamekwazana. Pengine huwezi jua wana makubaliano gani au wametofautiana nini. Si umeelewa? Tanasha ni binadamu pia. So kama amekwazwa, haijalishi ni nani ambaye amemkwaza, basi ata react kama binadamu na feelings zake jinsi alivyo. Pengine kufanya hivyo inampunguzia maumivu kwa yale aliyoyapitia, kama yapo mabaya, na kama yapo mazuri pia labda hataki kuyakumbuka.
Okay.
So umeelewa?
Na ndio maana mi pia nimeichukua kama fact, ndio maana nikatanguliza kwamba inasemekana. So kuna mambo mengi sana nyuma ya pazia ambayo tunaweza kusema kwamba Diamond hasupport kwa sasa hivi au vipi, lakini unajua sometimes kuna nguvu inaweza ikawa nyuma yako bro, ukashindwa hata kuweza kujiongeza, nifanye nini ili nisije nikaonekana snitch. Ushawahi kuona kitu kama hicho? So sometimes ikawa ni sio msimamo wa mtu mmoja, ni msimamo wa watu wengi kwamba Fulani kazingua na vitu kama ushe kukatazwa urafiki na mshikaji wako, lakini unaamini mwanangu hana tatizo wala nini, sema tu mama anavyomuonaona urafiki kama vile kavuta bangi hivi, hebu naomba ukae nako mbali, ila ukweli unajua. So ili kuonesha kwamba bado unamheshimu mzazi ama mtu ambaye amekwambia kwamba isiwe hivyo, inabidi kwamba ureact kwamba niko huku, kama unakuja afu unakataa. So sometimes mi naona picha kama hili, japo sija confirm mazima kwamba liko hivyo, lakini naona hata kwa Diamond Platnumz ile ngoma, hata the way ambavyo wamo mule ndani walivyoweza kuifanya, walivyoweza kuimba mpaka video, sidhani kama Diamond kwa namna anayotumia kupush ngoma, hata kama ameshirikishwa, sio kama kwa hii ngoma ambavyo ameweza kuipotezea kwa haraka. Yani nahisi kama vile kwa anatakiwa tu kama isije basi ikaozea ndani, mtu itoe tu alafu mengine aendelee. Mimi naona hiyo.
Mimi sijajua, lakini kikubwa zaidi ningeomba kama Tanasha na management iweze kumshauri. Amekuwa anajibu sana mashabiki, amekuwa ni mtu fulani ambaye anaonesha hisia zake kwa mashabiki, kitu ambacho pengine kinaweza kumpoteza kwenye ramani.
Yeah.
Unajua sisi mfano wasanii wetu wa Bongo washazoea kutukanwa kwenye mitandao na mashabiki. So na mimi Tanasha kama na management basi iweze kusimamia swala lake hili, kwa sababu amekaa ni mtu ambaye anakuwa stressed sana maneno ya mashabiki na amekuwa akiwajibu sio mara moja sio mara mbili. So kikubwa zaidi labda kwa management ya Tanasha iweze kuzingatia hili swala, itaweza kumsaidia Tanasha kwa sababu mwisho wa siku atakuta siku moja atatukanwa alafu atajibu na yeye, so itakuwa ni mieusho zaidi. So bana, kikubwa zaidi kupitia e-trending ya Rick Media ni hiyo story ya Tanasha Donna ambaye yeye kwa upande wake ameweza kukanusha tetesi za kwamba amempeleka Diamond Platnumz mahakamani ili mwisho wa siku aweze kupata mali ambazo ameweza kuchuma naye. So tunazidi kufuatilia kukupa update zote ambazo zinaendelea by the way kuhusiana na sakata hili la Diamond Platnumz na bidada Tanasha Donna. Stay connected with us kupitia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ.